Niko mbele yako kwa ajili ya kukuletea habari njema za Yesu Kristo, yeye ambaye ametengeneza kusanyiko hili jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naomba utege sikio, kama uko nyumbani au uko mahali popote, lazima uelewe kwamba jioni ya leo Mungu anaenda kusema na wewe jambo moja tu la wokovu. Haleluya! Kama umekaa na jirani yako, mshike mkono, mwambie tega sikio la rohoni. Ni ule wakati umefika, ule wakati wa kusikia zile habari njema, zile habari za Yesu Kristo, yeye aliye mshindi, yeye anayetupigania, yeye aliyesababisha hata pumzi zetu leo, yeye aliyesababisha hata nguvu za miguu yako leo, yeye aliyesababisha hata kupata riziki zingine. Ni habari zake tu, sineni habari zingine, wala sijaja kutangaza fasheni, sijaja kutangaza namna ya aina fulani, isipokuwa nimekuja kwa ajili ya kuzinena zile habari za Bwana, yule Mwokozi wa ulimwengu, ambaye na leo anasema na mtu mmoja ili aweze kuacha njia zake, ili aweze kusimama kwa ajili ya kuelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Haleluya! Sikiliza nikwambie, tuna muda mchache sana. Sina maana kwamba labda muda huu tu hapa wa kuhubiri, isipokuwa tuna muda mchache kweli, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yamezungumzwa, mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia leo yanatimia. Ndiyo maana ukiangalia kila kona injili inaendelea. Jana nilizungumza na watu nikawaambia imefika kile kipindi cha kutoa ule mzigo wa dhambi, cha kutoa ule mzigo ambao shetani alisimama akamtwisha mwanadamu ili akengeuke, aiache ile njia ambayo ni kusudi la Bwana. Haleluya! Naomba tutege sikio alafu ili tuweze kusikilizana sasa. Anaitwa nani? Achana na hizo habari, mtazame Yesu peke yake, ndiyo mwenye uwezo wa kushika maisha yako na kutengeneza njia zako. Mchapie Yesu makofi wewe. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Amethisto Asheri Asania. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, hayo ndiyo majina yangu. Nimetumwa kuja kukueleza habari njema za Yesu Kristo. Ni mwenyeji wa hapa Dodoma, lakini pia na mikoa mingine, lakini pia zaidi sana ni mzaliwa wa mkoa wa Singida. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Bwana Yesu makofi, haleluya. Huyo mtu, maandiko matakatifu yananiambia kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu. Huyo mtu kwanza, hata kuzaliwa kwake ilikuwa ni kwa ajabu. Yule mtu kwanza, hata mimba yake ilipopatikana, kuna namna fulani ule uchumba ulitaka kuharibika. Yule mtu alikuwa ni mtu wa uweza wa ajabu, na baada ya kuzaliwa yule mtu alikuwa kwenye makuzi ya namna ya ajabu, alikuwa na hekima ya ajabu, alikuwa na namna ya mwenendo wa ajabu, alikuwa na utakatifu ndani yake. Alienenda kwa makuzi ya kawaida kama mimi na wewe. Inawezekana aliamka asubuhi alikunywa chai, inawezekana aliamka asubuhi alifanya shughuli zingine, inawezekana alifanya mambo mengine ya kumsaidia baba yake pale kwenye kupiga piga randa. Huyo mtu alienda akakuwa, naye alipokuwa anakuwa alikuwa na tafuta namna ya kulitimiliza lile kusudi la Bwana. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, wewe uliye na mambo mengi yanayokutesa, sikiliza habari za huyu mtu. Ni mtu wa ajabu ambaye amefanya makubwa, ametenda mengi kwenye maisha ya watu wengi, mojawapo hata na mimi niliyoko mbele yako.
Nitendea. Basi alipoenda umri ukasonga kidogo, akaenda alipofikisha miaka ya ule ujana kamilifu, alipofika kwenye ule ujana kamilifu, oh, Mungu akamchukua kwa namna ya kupiga hatua, akapiga hatua kwa ajili ya kuliendea kusudi. Sikiliza nikwambie kwamba Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana kusudi na wewe, hajakuleta duniani bure. Mungu ana kusudi mama yangu, Mungu ana kusudi baba yangu, Mungu ana kusudi dada yangu. Haleluya! Jeneza la ndoa yako, jeneza la afya yako, jeneza la biashara yako, jeneza la watoto wako, jeneza la uchumba wako, jeneza la kila kitu chako. Unaenda kuzika, unaenda kuzika. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie mambo makubwa yaliyotokea. Yesu ni wa ajabu. Aliona moyo wa yule mama, aliona moyo wa yule mama. Yesu akaingia kwenye ule mji. Ruhusu leo Yesu aingie kwenye mji wako. Ruhusu leo Yesu aingie kwenye mji wako. Ninaomba Yesu aingie kwenye mji wako. Yesu asingeingia kwenye mji wangu, ningeshawekwa chini ya mamlaka ya giza. Ninavyosema wanasikia, wanajua kwamba yupo mkuu aliye mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, wewe ni mkazi wa mazingira haya, wewe mkazi wa Makulu, yuko Yesu peke yake anayeweza kutenda yale mambo ya ajabu. Akaenda akaambia, hebu pisheni, pisheni kidogo. Alipofika pale akagusa jeneza. Alipogusa jeneza, yule kijana akainuka, na alipoinuka watu wakatamaki, hata ule mchele, hata yale marage, hata na zile soda hawakuendelea kunywa, huku wana huzuni. Walibadilisha ikawa sherehe, walibadilisha ikawa tafrija, wakapiga na mlundiko wa Yesu, wakapiga. Asifiwe Yesu, abarikiwe Yesu, asifiwe Yesu, abarikiwe Yesu. Wakarukaruka, sipate picha waliruka namna gani, sipate picha walishangweka namna gani, sipate picha. Na leo jioni ya leo ninakusihi mama yangu, baba yangu, mama yangu, mama yangu, amua toka moyoni, yupo Yesu wa kweli mwenye kugusa maisha yako. Alipogusa tu, oh, watu wakawa na shangwe. Hata jioni leo amua tu kwamba Yesu aingie kwenye maisha yako, aguse jeneza zako, aguse mauti uliyo nayo, aguse shida yako, aguse teso lako, teso lako la mauti kwenye ukoo, teso lako la uvimbe wa tumbo, teso lako la miguu kuwasha moto, teso lako la uchumi mbaya, teso lako la ndoto mbaya. Simama tu umwambie Yesu, niko tayari Baba, niko tayari Yesu, ingia ndani yangu. Atafanya matengenezo, atafanya matengenezo, atafanya matengenezo, atafanya matengenezo. Itakuwa ni furaha, itakuwa ni furaha. Haleluya!